Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo mapema, na nikumbushe kwamba kila unapogusa alama ya kulike na comment makopa kopa, basi tamthilia nyingine inatoka kwa haraka zaidi. Usiku ulikuwa mzito sana kwa Mwamba Kangsu, kwani bidada alikuwa akimlazimisha sana kuweza kushiriki naye, lakini Mwamba akazidi kuwa na msimamo wake ule ule na kumtoa bidada kila alipokuwa akionyesha mazingira ya kumtaka zaidi. Mwisho wa siku Mwamba Kangsu akamwahidi bidada kwamba atamtoa out siku ya kesho. Basi bidada alifurahi kweli kweli, akatimba katika chumba ambacho bidada alikuwa akiishi. Hapa akaanza kukagua nguo na kugundua kwamba nguo nyingi sana za bidada zilikuwa ni ndefu mpaka miguuni. Basi akaamua kuanza kuzikatakata na kuzifupisha mpaka katika maeneo ya mapaja. Akalipulizia perfume ya kutosha na mwisho wa siku akaanza safari kuelekea huko ambako amepanga kukutana na Mwamba Kangsu. Lakini Mwamba Kangsu alikuwa akimsubiri bidada, kwani muda mrefu kidogo anamsubiria katika maeneo haya, bado bidada hajaweza kutokea. Kumbe bana, bidada ametaifishwa sehemu na yule mwanamama mwinda mizimu akamwambia kwamba siku zote nilikuwa nikutafuta na ni kweli kabisa wewe una uwezo wa kuingia katika mwili wa mtu na nisingeweza kugundua katika mwili huu kwa sababu huu mwili inaonekana umekukubali. Lakini ulichokuwa umejisahau ni kwamba siku ambayo ulikuwa ukiishi pale nyumbani kwangu mimi nilikuwa nimekufunga kengele shingoni mwako. Kwa hiyo nilipopishana tu na wewe ukiwa katika mwili wa huyu bidada, nikaisikia ile sauti ya kengele ambayo niliwahi kufungaga. Kwa hiyo umegundua kwa nini nimeweza kugundua eh? Basi akajikuta anacheka sana kwa sababu bidada akajigundua kwamba aliingia katika mtego kumbe kirahisi namna hiyo. Basi bidada akaanza kuzichoropoa bana, akakimbia kweli kweli. Mwanamama awamu hii akasema kwamba sitokuacha mpaka nikukamate. Bidada alikimbia na mwisho wa siku akaona kwamba ili aweze kufanikiwa kuweza kutoweka hapa, akajichomoa kutoka katika mwili wa Nabong. Hapa akaingia katika gari fulani ambayo ilikuwa ikipakia abiria hapa kando yake. Huyu mwanamama kumbuka kwamba yeye ni binadamu, hawezi kuingia katika ile gari katika namna ile ya kiuzauza ambayo bidada ameweza kuingia. Akakodi taxi na kumwambia yule dereva kwamba fukuzie hiyo gari mpaka itakapokuwa imeishia. Mwanamama amedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba leo huu mzimu haumtoki mikononi mwake. Sasa bidada Nabong baada ya ule mzimu kutoweka katika mwili wake, akabaki haelewi kabisa nini ambacho kinaendelea, lakini alihisi tu kwamba itakuwa ule mzimu alikuwa ameingia katika mwili wake na kumwacha katika maeneo haya. Haelewi aelekee wapi, haelewi ni kwa nini yuko hapa. Bidada anashangaa, mbele yake anakutana na bosi wake. Haelewi bosi wangu anafanya nini katika mitaa hii. Akamwambia kwamba nimekusubiri kwa muda mrefu. Tunarudisha upande wa pili huko ambako bidada alipokuwa akishuka katika ile gari la abiria aliyokuwa amedandia, akashangaa na kamatwa kirahisi kabisa huko anafungwa kamba katika mikono yake. Alijua ameshinda, kumbe ameshindwa. Basi mwanamama akaanza kumvuta na kumrudisha katika eneo lile la nyumbani. Sasa huku mitaani watu hawamuoni, kwa wanaona huyu mwanamama ni kama kichaa hivi anatembea na mwamvuli peke yake. Mzimgo akaanza kumueleza huyu mwanamama akimwambia kwamba nimekutana na mwili ambao kila ninapoutumia basi nautumia kwa uzuri zaidi, lakini nimekutana na mwanaume ambaye kama nikilala naye mara moja tu basi nitakwenda kujiondoa katika laana ambayo itakwenda kuyatesa maisha yangu siku za mbeleni. Lakini hata wewe mama unafahamu kwamba miili kama hii inaweza ikapatikana kwa miaka 1000, mwili mmoja tu, mwili ambao una uwezo wa kumuondolea mzimu laana yake, na haukuwa mwili wa mtu mwingine bali ulikuwa ni mwili wa Mwamba Kangsu. Basi mwana mama huyu alishangaa kweli kweli na kusema kwamba ningekuruhusu kweli utimize kitendo chako, lakini shida ni kwamba huyo mama yake na Kangsu ni rafiki yangu sana, siwezi nikakubali utumie mwili wake kama kujiondoa katika laana ulionayo. Na akaongezea kwa kusema kwamba roho ya uasi iliyopo ndani ya moyo wako ni kubwa sana na ina uwezo wa kumzuru Mwamba Kangsu baada tu ya kuweza kulala naye. Ili kuweza kutoa msaada, akamchukua bidada na kumpeleka katika sehemu ya matambiko, na hapa akaanza kumfanyia tambiko la kumuondoa tabia mbaya. Akafanya tambiko lake kwa muda mrefu sana, na ili tambiko bana alitumia nguvu kweli kweli, kwa sababu bidada mzimu wake ulikuwa na nguvu, lakini mwisho wa siku tabia mbaya ikawa imejitoweka kidogo. Baada ya bidada kupunguziwa ile tabia mbaya, akaanza kumwomba huyu mwanamama na kumwambia kwamba naomba nizaliwe upya katika dunia. Mwanamama akasema kwamba nimekusafisha tabia zako mbaya, nimekuachia tabia njema, sasa nafungua mlango na nakuruhusu uweze kutoka nje, uwe huru tu kuweza kuondoka ama kubakia. Bidada akajifikiria wewe, na mwisho wa siku akaamua kuondoka. Huyu mwanamama kwa kweli akaamua kusema kwamba bidada sasa hivi akajitegemee mwenyewe, kwa sababu hawezi kuishi na mzimu kwa muda mrefu kama mateka, anahitaji mtu awe huru na maisha yake. Akamwambia kuwa uko huru kabisa kurejea hapa nyumbani wakati wote ile na saa yote ile, karibu sana. Basi jamaa akampeleka bidada deti kama alivyokuwa amemwahidi, lakini akashangaa kwamba huyu bidada ameona tofauti kabisa na jana, leo amekopwa mpole mpaka amepitiliza. Lakini walipomaliza kutokea hiyo deti yao, akawa anarudi katika mitaa ya nyumbani. Walipokuwa wakipita sehemu, aliweza kumuona mtu akiwa anapiga gitaa. Bidada akawa amevutiwa naye sana. Mwisho akaishia kumtazama yule mpiga gitaa na mwamba akaamua kumsubiri bidada aweze kuenjoy ladha yake. Sasa kesho yake mapema na alfajiri, yule mzimba na katika harakati za kuendelea kuzunguka zunguka, tabia yake mbaya bado inaendelea. Ukarudi moja kwa moja mpaka kwa bidada Nobang. Hapo kaanza kumwambia kwamba naomba kutumia mwili wako bana, naomba nitumie mwili wako, mimi nataka nilale na Mwamba Kangsu. Nobang ndio siku ya leo akagundua kwamba kumbe mpango wa huu mzimu ni kulala na Mwamba Kangsu, kitu ambacho hakutaka kabisa, na hapa akahisi kwamba Kangsu atakuwa anahisi yeye ndo anayetaka kulala naye, kitu ambacho yeye hakitaki. Akaanza kukimbia katika mitaa, lakini wakati anaendelea kukimbia akaingia katika eneo moja hivi kama la store hivi, lakini kadri anavyozidi kumkimbia bidada akawa amegonga kitabu fulani ambacho ndani yake kilikuwa kina picha fulani, ni kama kulikuwa kuna siri kubwa sana. Huyu mzimu akataka kutazama zile siri, lakini bidada akawa amemzuia. Lakini baada ya kumchimba kwa muda mrefu akagundua kwamba zile picha zote zilizokuwa zikionekana katika ile notebook zilikuwa ni picha za Mwamba Kangsu. Hapa ndio huyu mzimu kaanza kugundua kwamba kumbe wewe unampenda Kangsu alafu uongei. Sasa tufanye dili, najua kwa uzembe uzembe wako huu huwezi kabisa kumtongoza Mwamba Kangsu na hadi kukupenda hata siku moja kama usipochangamka. Sasa mimi naweza nikakuchangamkia kwa Mwamba nikakutongozea na nikamfanya Mwamba mpaka ulale naye, lakini pindi nitakapokuwa nimelala naye, kwa sababu mimi ni bikira.
Bikira, nitakapokuwa nimelala tu na yule jamaa, kuna laana ambayo iko kwangu, laana hiyo itakuwa imeondoka. Kwa hiyo utakuwa umenisaidia mimi kuweza kuondoa laana, lakini pia nitakupa mzimu ambaye niko fresh kabisa, ila nawe nitakuwa nimekusaidia kumpata mwamba, na kuanzia hapo mwamba atajua kwamba wewe ndio ulikuwa umeweza kumpenda, na kuanzia hapo mtaanza kupendana rasmi. Lakini bidada Nobang akasema kwamba mimi binafsi nampenda kweli mwamba Kangsu, lakini sitaki kutumia njia hizo unazotaka wewe kuweza kumkamata mwamba. Huyu mzimu alikasirika kweli kweli kuyasikia maneno hayo, akamlazimisha sana bidada, lakini bado mambo yalikuwa ni hola. Upande wa pili tunaonyeshwa mwamba Kangsu akiwa na yule mwandishi wa habari ambaye akaanza kusema kwamba boyfriend wangu ameweza kufariki sio muda mrefu. Kutokea wakati huo, kila interview ambayo naiandaa kwa ajili yako nilikuwa naiandaa kwa sababu ya mapenzi na ni kwa sababu nilikuwa nakupenda. Kiufupi ni kwamba nakupenda sana. Bidada alikuwa amelewa mno wakati anaendelea kuongea maneno haya, na ukumbuke kwamba mlevi huwa anaongea ukweli bana. Na ni kweli kabisa mwamba Kangsu alikuwaga akimpenda sana huyu bidada, lakini bidada hakutaka kabisa kujishobokesha wala kujionyesha kwamba anampenda jamaa. Sasa bidada kwa sababu anajua kabisa kwamba jamaa anampenda, akaenda kumkisi. Wakati anamkisi tu, bidada Nobang alikuwa akitazama tukio hili kwa mbali sana, na tukio hili lilimuumiza kwa moyo wake mpaka mwisho. Bidada Nobang baada ya kugundua kwamba Tonge anakwenda kunyang'anywa mdomoni hivi karibuni, ikabidi kukimbia moja kwa moja kutafuta ule mzimu, na alipoweza kukuta tu akamwambia kwamba uvae mwili wangu na uende ukamfanye mwamba Kangsu awe mtu wangu mimi, hakikisha anakupa mtu wangu mimi, asiwe mtu wa mwingine. Eh bwana, haya ndio mambo ambayo mzimu Go huwa unayapenda. Ulikuwa wapi kudiscuss mada kama hizi rafiki yangu? Kwanza ukambeba kwanza, ukafurahia kweli kweli, na mwisho wa siku ukamwambia na anza kazi hiyo leo leo. Moja kwa moja bidada Nabonga akawa ametimba mpaka kwa mwamba na kuanza kumuuliza maswali ya mitego, kumwambia kwamba eti nasikia kwamba nyie wanaume asubuhi mkiamka mnala unakuwa umesimama, eti ni kweli? Mwamba Kangsu ikabidi kujibu akisema kwamba mimi huwa nikiamka asubuhi huwa siuangaliagi na wazaga kazi, so sijuagi kama unasimama au usimame. Ah, okay basi sawa, kesho nitakuja tuangalie. Kangsu akagundua kwamba bidada anakoelekea ni kubaya zaidi, akawa amemkatisha ile mada moja kwa moja, akatimba katika maeneo ya mgahawa na kutangaza kwamba jamani, kipindi hiki ni kipindi cha joto sana, hivyo na watoa likizo ya siku kama mbili katika eneo moja hivi la hoteli kubwa sana, tutakwenda huko kwa muda wa siku mbili tu. Wafanyakazi wote walifurahia sana tangazo hili, lakini kwa bidada Nabong alikuwa amefurahi zaidi kwa sababu yeye aliamini kwamba katika eneo hilo la hoteli ndio atakwenda kumalizia mambo yake na kuondoa bikira yake. Walipofika katika eneo la hoteli, ilikuwa ndio siku ambayo ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu sana, lakini yule aliyekuwa akiwakabidhi maeneo haya ya hoteli ni kama vile tunasema apartment fulani ambazo ziko kando kidogo ya beach, kwa sababu ni kipindi cha joto, kwa walikuja kupungapunga kidogo upepo. Alikuwa na mtoto wake mdogo ambaye ana umri kati ya miaka 6 mpaka 7 hivi. Sasa akimtazama bidada Nabonga akawa anasema kwamba mbona huyu dada ndani yake wako wawili? Watu wazima wakajua kwamba ni utoto tu namsumbua mtoto. Bana, kwa elini basi jamani, mtafurahia eneo lote hilo kwa siku zote hizo mlizopanga. Mwamba Kangsu katika eneo hili la hoteli akasema kwamba mimi ndio nitakuwa nawapikia nyie, kwa hiyo nyie mtakuwa busy sana na shughuli zenu hapa za kupunga upepo katika maeneo haya. Lakini akasema kwamba nitaandaa zoezi moja. Nataka mshindane kupika chakula kizuri sana, na kwa mtu atakayeweza kushinda kuandaa chakula kizuri kitakachonivutia, basi mshahara wake unaokuja nitamlipa kwa miezi miwili dabo. Yaani mshahara wake ni kwamba ataudabo mara mbili. Watu walijitahidi kadri wawezavyo, lakini mwisho wa siku yule mwamba Su akaweza kushinda bana. Yule mwamba mwenye mawenge kweli kweli akaweza kushinda kuandaa chakula kizuri kweli. Shida ikaanza kwamba Nobong akawa anashangilia kweli kweli kuona kwamba mwamba Su ameweza kushinda. Kitu hichi kikaanza kumtia wivu mwamba Kangsu kwa sababu ameweza kumpenda bidada, afu bidada mbona anamshangilia sana huyu mwamba. Akabadilisha ule ushindi akasema hapana jamani, nilikosea. Akamtaja mwamba mwingine kabisa kwamba ndo ameweza kushinda. Baada ya michezo hiyo basi pale hotelini moja kwa moja mwamba akachukua baisikeli yake na aweza kuenda kupunga upepo. Lakini bidada akawa amedandia ile baisikeli na kusema kwamba nataka nikulinde kwa sababu huku kuna wadada wengi sana katika mitaa hii, wanaweza kukupenda, mwisho wa siku nikakupoteza. Sasa mwamba anamwambia kwamba ukinipenda ukanipoteza, kwani wewe ni wa kwangu? Maneno haya yakamkera sana mzimu na kusema kwamba hebu lete kwanza hiyo baisikeli nikuendeshe mimi. Unaendesha polepole utafikiri unatembea sasa na nani sijui, hebu panda huko nyuma kwanza. Akaanza kumkimbiza mwamba akamwambia kwamba huu ndio mwendo wa kiume na unatakiwa kuendesha hivi. Sasa mwamba anajikuta na data sana vituko vya bidada. Baada ya kununua vinywaji vya kutosha akawa anarudi nyumbani nyakati za usiku sana. Kumbuka kwamba wako katika maeneo ya hotelini. Sasa wakati wanarejea wana wakaendelea kupiga stori nyingi sana, lakini bidada aligundua kwamba mwamba katika kiatu chake kamba zilikuwa zimelegea, akashuka chini na kuanza kumfunga mwamba. Baada ya kumaliza kumfunga, jamaa akawa amefurahi kweli kweli na kusema kwamba una namna nzuri sana ya kuweza kufunga viatu. Lakini bidada akasema kwamba mimi naomba zawadi yangu ya kuweza kufunga kiatu chako vizuri, nataka unikisi. Wakati huu akajitokeza yule bidada ambaye anafahamika kama Lee, ambaye mara nyingi sana anampendaga sana mwamba. Amekuja katika eneo la kisiwa pasipo hata kualikwa. Hapa bibie Go yule mzimu akaanza kuona kwamba shughuli itakuwa pevu kweli kweli kushinda moyo wa mwamba siku ya leo. Ina maana anaweza kulala kweli na mwamba ikiwa huyu mkivuruge ameweza kutimba katika maeneo haya, itakuwaje? Bidada Lee huyu mwandishi wa habari hakuja tu hivi hivi, bali alikuja na vinywaji vingi sana, huku akisema kwamba naomba munywe kadri muwezavyo. Wakawa wamefurahi kweli kweli kuona kampani yake imeweza kufika siku ya leo. Basi nyakati za usiku zikawa zimefika, muda wa kwenda kulala. Kila mmoja ana wasiwasi na mwenzake kwamba huenda anaweza kavizia na kwenda katika chumba cha mwamba Kangsu kulala naye. Huyu akilala anageuka kushoto, huyu anageuka kulia, huyu anageuka kushoto, huyu anageuka kulia. Yaani ikawa ni mviziano tu hapa ndani usiku. Hasa kwa sababu bibi Dombong ndani yake ana mzimu, hawezi kulala kirahisi. Huyu binadamu akaweza kulala, basi moja kwa moja kakanyata kakaingia mpaka chumbani kwa huyu mwamba na kisha kaka kamemkumbatia. Afu kakaanza kumshikashika kidogo katika maeneo. Jamaa akaanza kumwambia tabia gani hiyo? Akaanza kumtoa bidada na kumwambia kuondoka katika chumba changu. Bibi akaona leo hapalaliki. Akaanza kuongea maneno mazuri sana ya kitandani huku akimsifia jamaa na kumwambia kwamba ameumbika sana na anahisi kabisa penzi lake halitosahaulika katika Katika maisha yake. Hatusahau usiku huu ambao mwamba atakaweza kumpatia penzi. Jamaa akaanza kulainika lainika, lakini ghafla tu wakasikia sauti za mtu akiwa anaita. Huyu mtu ni nani? Kuja kutazama nje bana, akaja kugundua kwamba ni yule mmiliki wa hichi kisiwa alikuwa akimuita mtoto wake ambaye ameweza kutoweka. Yule mtoto ambaye alikuwa amesema kwamba mbona katika mwili wa bidada Nobong naona kama wako wawili. Sasa huyu mtoto ameweza kutoweka nyakati hizi za usiku. Sikia vile ikabidi mwamba Kangsang aweze kuungana na bibi Nobong. Hapa akaanza kumtafuta huyo mtoto. Kadri wanavyozidi kumtafuta yule mtoto, naye akawa anawatafuta wao. Kwa kifupi ni kwamba huyu mtoto anataka kukutana na bibi ambaye anafahamika kama Nobong kwa sababu amegundua kwamba ndani ya mwili wake wako wawili. Na unadhani itakuwaje kwa mwamba Kangsu akija kugundua kwamba ndani ya mwili wa bidada Nobong wako wawili na akagundua kwamba ndani ya bidada kuna mzimu? Hii katika episode inayofuatia, episode ya 5, itakwenda kutupa majibu yote ambayo yatakwenda kujili mbele yetu. Nikumbushe tu kwamba unaweza kutangaza biashara yako nasi kupitia nambari yetu ya simu kama unavyoweza kuona katika screen yako. Na kwa wale wote wapenzi wa filamu, kumbuka kwamba leo katika status yangu nilikuwa nimeweka ile movie inayofahamika kama Hellbound. Kumbuka kwamba ina vipande 18 tu, imeweza kupigwa na Netflix. Bana, hii movie ni zaidi ya Squid Game. Ndani ya hii movie ni kwamba malaika mtoa roho anawatumia watu ujumbe na kuambia siku yao ya kufa, alafu kifo chao kinakuwa ni kifo cha kikatili sana. Sasa hii bana movie bana ina kitu cha ajabu kweli ndani yake. Kama hujaweza kuitazama basi mimi nakupa ofa, ina vipande 15 tu mpaka finali, na nakupa ofa ya shilingi 1000 tu kuweza kuipata. Unaweza kaja inbox sasa hivi wakati unaendelea kuisubiria hii sehemu ya 5, ukaendelea kufurahia burudani hii, na kisha sehemu ya 5 inapotoka basi unakuwa umeshaweza kupata uhondo wa movie nzuri sana inayofahamika kama Hellbound. Bonge la movie linalosumbua sasa hivi mjini, limetolewa na Netflix, afu imeweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili vizuri kabisa.